Huenda tuko na bahati nzuri ama mbaya. Kwa nini? Kwa sababu tumezaliwa ndani ya mambo yakiwa yamekwisha kukoseshwa. Tumekuwa ndani ya mambo ambayo tayari yamekwisha kukoseshwa, na hivi huenda hatujang'amua na kubaini ya kwamba yapi mambo ambayo yamekwisha kukoseshwa na yapi hayajakoseshwa. Na ndiyo maana tuko kwa mikutano hii kwa kubainisha mambo hayo kupitia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivi basi jana tukawa na somo zuri. Somo zuri kabisa jana, na watu wakabarikiwa, na hata ile jioni tukawa na wazo la usiku, na hata leo mambo yako hivyo. Kwa hiyo tunapokuwepo mahali hapa, tutakapokwenda kwa mapumziko baadaye tena tutakuwepo na wazo la usiku. Jana tukaona ya kwamba tunapaswa tuhubiri neno ili Kristo aje. Yaani pasina kuhubiri neno Kristo hatakuja. Wapi tunasoma msomaji? Ni katika kile kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ile ya 24 na ile aya ya 14. Maandiko yanasemaje? Sasa niombe huenda wasomaji wawe wawili ama watatu, ili pengine tusiwe tunamsubiri mtu mmoja, maana tuna spidi huenda kuliko ya 4G. Sasa kama tutakuwa na spidi zaidi ya